Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, ikiwa leo ni Jumatatu, maana siku ya kwanza ya wiki, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2024, tunayo sababu ya kwenda kumwambia Mungu asante, yeye ambaye anaendelea kutulinda usiku na mchana, maana mkono wake hautupungukie. Tunalala kama mauti, lakini yeye anatuamsha, yeye ndiye anatupigania. Ametupigania vita ambazo hatungeweza sisi, mimi na wewe hatungeziweza, lakini ametupigania. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, unaelewa hilo, na wengine kiwa unaelewa hilo, basi naomba tafadhali ungane nami tumwambie Mungu asante. Usiangalie jinsi ulivyo, usiangalie cheo chako, usiangalie mamlaka uko nayo, lakini angalia mamlaka aliko nayo Yesu wa Nazareti, ambaye alikubali kunifia, alikubali kufia msalabani, na tunyenyekee mbele zake, maana hata malaika mbinguni wananyenyekea. Mimi sio zaidi ya malaika, wewe sio zaidi ya malaika. Basi tuombe kibali, tuungane nao, tunyenyekee mbele zake. Karibuni mtoto wa Mungu, twende kunyenyekea mbele zake.
Nimesimama juu ya mwamba palipo na nafasi.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunayo sababu ya kusema asante, maana tumeona pambazuko hizi, maana tumeona umekuwa mwaminifu kwetu kila wakati na kila mara na kila siku. Wewe ni mwaminifu, umetupigania vita ambazo tungeweza sisi. Tuseme nini tusiposema asante? Tuseme nini tusiposema uongezeke? Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana tunakusihi tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba utupeleleze, maana unajua fikiria zetu, mawazo yetu, matendo yetu, huduma ulioziweka ndani yetu. Angalia kama tumeajibika kama ungetaka tuwajibike. Angalia, naomba nitazame, tazama msikilizaji wangu, mahali ambapo unaona upungufu, basi mioyo yetu iko wazi mbele zako. Tunaomba tufinyange, tuoshe, tutakase, tufinyange utakavyo. Tunakisogelea kijito cha utakaso. Niyo damu ya Kalvari, niyo damu iliyotoka rohoni mwako Bwana Yesu. Hatutoke hapa bila kuoshwa. Tufinyange, tufue, maana na ufua nguo yake anahakikisha kama imekuwa nyeupe kama takavyo. Nasi tunaomba tufinyange, ukatuoshe na uhakikishe kama mioyo yetu inastahili mbele zako kama utakavyo. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Unachokiweka huru kinakuwa huru, na ukisha tuosha na kututakasa, basi tujaze Roho wako, maana Roho wako ulituahidia utatupa Roho ambaye atakaa pamoja nasi milele. Basi karibuni Roho Mtakatifu, muratibu ukaratibu sala zetu. Karibu mwangaza wa ukweli tuangazie. Karibu Roho uponyaje, uponye roho na mwili. Karibu utuletee furaha waliokufa moyo.
Karibuni Roho Mtakatifu, wewe changaza. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu, ukafundishe kama umekusudia ufundisha siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, ninaamini wewe ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu wa karama na vipaji. Achilia basi kila karama itendeke kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Asante Roho wa Bwana. Ndiyo, e Bwana Yesu, nami niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili utimiza hudumu uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako na hekima yako, nitumie kama chombo, jifiche ndani ya moyo wangu, zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye. Na kwako uko mahali hapa, basi niruhusu nami ninaamuru Ibilisi asikie muda na saa hii, hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi, maana mbinu zote angeweza kutumia na ujanja wote. Nasema katika saa hii na dakika hii na sekunda, ribosika ribosika ribosika, maana zimefungwa, zimefungwa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa falme, King of Kings is Jesus Christ. Bosharabasiki roboshika, ni wewe mbwana wa mabwana. Asante Bwana Yesu, maana ukiwa mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Nami nimeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi kabla ya kuendelea na ujumbe wa leo, naendelea kuwashukuru wote kaka na dada mnavyoendelea kuniombea kwa ajili ya huduma, na tena na kuwatangazia kwamba ninaandaa safari ya kuelekea nchini Tanzania. Mtoto wa Mungu, nahitaji maombi yako. Endelea kuniombea kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana mnavyoniombea usiku na mchana, mnavyoendelea kuniombea. Kuna ambao wananifahamu, lakini kuna ambao hawanifahamu, lakini wananiombea usiku na mchana kwa maombi ya kufunga na kuomba. Na wengine wananiambia waziwazi kama wananiombea, na ni kweli mnaniombea, maana ninaendelea kuona mkono wa Bwana. Maana msiponiombea singeweza mimi peke yangu. Maana Ibilisi afurahie kama huduma hizi, hafurahie kuona watu wanaendelea kufanikiwa, watu wanaendelea kuona mkono wa Bwana, watu wanaendelea kumwacha Ibilisi na kumwendea Kristo ambaye ndiyo chanzo cha imani yetu. Hawezi kufurahia Ibilisi. Asante sana kwa maombi yenu, na ninashukuru tena na muda wa kuwashukuru tena wale wanaonisaidia, lakini wananiunga na mkono, wanajua siwezi mimi peke yangu, wananisaidia ili niweze kwenda katika mataifa mengine, kwenda kuitangaza habari njema na kutenda mema. Nasema asante. Mungu aongezee tena mnapotoa. Mungu aongezee zaidi na zaidi. Mungu awabariki. Mungu awape maisha marefu. Mwende kuifanya kazi ya Bwana, maana matendo yenu mema yaandamane nanyi. Mungu aikumbuke sadaka yenu wakati huu na wakati ujayo. Mtoto wa Mungu, na kila mara ninaralika yule yote nahitaji kuniunga mkono, kila mara ninasema omba kwanza, mshirikishe Roho wa Bwana. Roho Mungu atakapokuruhusu, atakapokuelezea, utaweza kuniunga mkono, utaweza kuandamana nami katika huduma ya Bwana, utaweza kuungana nami katika kuitangaza habari njema. Basi na ndipo utaweza kuniunga mkono. Isipokuwa hivyo, usiniunge mkono baadaye, usije ukanungunika na ukalia au ukaona kwamba umekosea. Ndio maana kila mara ninasema omba kwanza. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi ujumbe wa leo unaendelea kutukumbusha tena tusiupende ulimwenguni, maana tukiupenda ulimwenguni tutaangamia.
Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe huu unaotoka katika waraka wa kwanza wa Yohani sura ile ya pili. Napenda nisome mstari wa 15 hadi wa 10 na nasoma hadi wa 17. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Mtu anayependa ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwamo ndani yake. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani, majivuno anayosababishwayo na mali, vyote hivyo havitoke kwa Baba, bali vyatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Tunasikia kwamba mtu atendaye atakalo Bwana anaishi milele, maana ana uhai wa milele, sio uhai wa hapa duniani tu, ana uhai wa kudumu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, maana ni onyo. Watu wengi wamekuwa wamesinzia tena, wamelala katika ulimwenguni huu, maana ulimwengu unavuta kuonesha kwamba furaha wanayoitamani iko hapa ulimwenguni. Maana Ibilisi anaenda kuwadanganya na kufunga macho ili twende ukumbwa na dunia, tusahau ule utukufu ujayo, tusahau kwamba Yesu alisema ninaenda kwa Baba. Injili ya Yohana sura 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Naenda kwa Baba, naenda kuandalia makao, naenda nitarudi, nikishaandalia makao nitarudi, maana kuwachukua ili mahali nilipo nanyi mkuwepo. Isingekuwa hivyo ningekwisha waambia. Yesu alitupenda akatufia msalabani. Anapenda tukuwe karibu naye, anapenda tuishi pamoja naye, anapenda tukae pamoja naye. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Ibilisi anatutafuta usiku na mchana. Leo tunaonywa tusiupende ulimwenguni, maana ulimwenguni umejaa tamaa, tamaa ya mwili, uzinifu, uasherati, urevi, matusi, jaruzi, wizi, uchawi na mambo mengine kadhalika, uongo, hakuna upendo, ndoa hazidumu. Ndugu zangu wa kaka na wadada, wewe ambaye umekubali Kristo, leo tunaonywa tuangalie tusikumbwe na dunia hii, tusidanganyike, tusikuwe na mchanganyiko, lakini tuendelee kuwa na msimamo, tuendelee safari yetu. Hatujafika, lakini tunakaza mwendo na Yesu anatusaidia. Yeye ambaye ametoka damu na maji anatusaidia, yuko pamoja nasi, hatuko peke yetu, anatuongoza. Kumbuka neno la Mungu linasema malaika wa Mungu wanaendelea kuwalinda wamchaye Mwenyezi Mungu na kuhakikisha wanaokoa katika hatari. Kwa nini unakufa moyo? Lakini tusikubali kukumbwa na ulimwenguni, kukumbwa na mali, kumwacha Mwenyezi Mungu. Muda wa Mwenyezi Mungu umetoweka. Sina muda kama wengi wanavyosema huko Amerika, Australia. Sina muda wa kuomba, sina muda wa kuingia kanisani. Nasema kwamba kama Mungu hana nafasi yako ndani ya moyo wako, kama huna nafasi ya Mungu, wewe ni kitu gani? Hatuipata fedha, Haupata mali yote ulimwenguni yote, lakini ukipoteza uhai wa milele itakuwa ni bure. Mali hii utaipeleka wapi? Nyumba hizi utazipeleka wapi? Magari hayo utayapeleka wapi? Ndugu yangu, utakapokuwa ndani ya sanduku, maanake sanduku kadogo kanavyoingana hivi, utakuwa pamoja na ile mali, utakuwa pamoja na zile gari, utakuwa pamoja na wale wanawake. Kubali kubadilika kijana, kubali kubadilika binti, wewe mama, kubali kubadilika, maana tukiupenda ulimwenguni huu hakuna upendo wa Mungu. Maana tunaopenda ulimwengu tunagewa kuwa adui wa Mwenyezi Mungu, adui. Maana tunakuwa marafiki wa ulimwengu, tunakuwa marafiki wa Ibilisi. Lazima ukweli uhubiriwe, msidanganyike au msidanganywe na mtu yoyote. Anaotenda mema ni wa Mungu, anaotenda maovu ni wa Ibilisi. Tunakubaliwa, lakini tuweze kujirekebisha. Usiseme kwamba umechelewa. Haujachelewa, kwa kuwa maandiko yanasema Waebrania 13 ule mstari wa 8, Yesu Kristo ni ule ule. Yesu Kristo ni yule yule, hajabadilika. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Unakubali kumrudilia, unakubali kuweka mkataba, unaamuru kuanza kutenda mema, unaamuru kuanza kuchukia mambo ambayo yamekuvuta. Umevutwa na tamaa, umevutwa na uzinzi, umevutwa na usharati, umemsaliti mke wako, mke wako na maumivu, ana vidonda moyoni kwa ajili ya wewe. Mume wako amekuwa na vidonda, amekuwa na maumivu, leo hawezi kusimama vizuri kwa sababu ya wewe binti, kwa sababu ya wewe mama. Badilika. Urefi, urefi, vijana, urefu umezidi, unazidi. Wengi wanaamuru kuvuta bangi, wanaona kwamba maisha amekosekana, maisha yapatikana katika vuta bangi na kulewa. Hiyo ni kazi ya kukuharibu na kuharibu maisha yako na kuharibu roho wako. Unaamuru kubadilika, unaamuru kusema maisha ninayobakiza kuishi nataka niyaunganishe na maisha ya Kristo aliyonifia msalabani, aliyonipenda. Leo unaweza kuamuru kumkabidhi, kuamuru kumupa maisha yako, kuamuru kumupa maisha yako. Mwisho neno la Mungu nasema, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Kaka na dada, endelea kutenda mema, usichoke. Ikiwa ulikuwa unawasaidia watoto wa yatima, endelea kuwasaidia. Ikiwa ulikuwa unawasaidia maskini, endelea kuwasaidia. Ikiwa ulikuwa unaunga mkono watoto watumishi wa Mungu, endelea kuwaunga mkono, usichoke, maana usipochoka utavuna wakati. Matendo yako mema ataandamana na wewe. Dunia hii tumekuja mikono tupu na tutarudia mikono tupu, lakini lengo langu au swali yangu, niko natenda nini? Mungu nitasema nini? Matendo gani ataandamana nami? Niko natenda. Kila leo nahubiriwa, kila leo naambiwa, lakini ninaona ni kawaida, ninanyamaza tu. Wakati wa mateso, wakati wa shida, nitamwambia Mungu nini? Nitamkumbusha Mungu nini? Utasema hujafundishwa, utasema hujasikia. Kila mara ninasema tenda mema wakati ungali unapumua, ungali na wakati. Usije ukasema wakati muda wako umemalizika. Maana unaweza usema muda kama umemalizika, ingewezekana Mungu niongezee muda. Ninakubali kuunga mkono kanisa ingali safarini hapa duniani. Nitaunga mkono watumishi wa Mungu sasa hivi. Nitakuwa naunga mkono, nitaandamana nao, nitakuwa nawasaidia maskini, nitawasaidia watoto wa yatima, wajane, nitatenda mema, nitaacha urefi, nitamrudilia mke wangu, nitampenda mume wangu, sitarudia kufanya usharati, sitarudia kulewa, sitarudia kula rushwa, sitarudia kuua. Ninakubali kubadilika, sitakubali kuwa mwizi tena, kuwa mshirikina tena, mganga wa kienyeji tena. Lakini hayo haitawezekana tena.
Hakuna muda tena utaongezewa, lakini muda huu na saa hii unaweza kubadilika. Unaanza kutenda mema, unaweza kuamuru. Basi ni mwamuzo wako. Na muda na saa hii nasema wewe unaonisikia kwa njia ya mtandao au kwa njia ya audio, maana nimefanya video na audio, unaweza kuchukua maamuzo. Na kama unahitaji ushauri kila wakati, unaweza kunitumia message au waone watumishi wa Mungu wengine mahali popote walipo duniani walipo, waambie kama umeguswa na ujumbe, waweze kukusaidia. Rudilia maneno haya. Wewe unaamuru kuamuru kubadilika, unaanza umeamuru mwenyewe. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naamuru, naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Maana kuanzia leo, sema jina lako, kuanzia leo tarehe Jumatatu tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2024, na muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa duniani, na ukaribisha Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, karibuni uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali kuamuru kuanza upya, maana kuandamana pamoja na Kristo katika safari ya kuelekea mbinguni. Hongera sana. Na muda na sasa tunaenda kuomba basi. Yesu akiwa ni yule yule. Inawezekana huko unapita katika magumu, inawezekana huko hospitalini unangojea kupasuliwa, unangojewa kujifungua, lakini umekuwa na woga, umekumbwa na hofu. Wengi ni wagonjwa, au umepata taarifa kutoka kwa madaktari ambaye imeumiza moyo wako, lakini anakuambia Yesu Kristo ni ule ule, yeye ni zaidi wa daktari. Basi inua mkono wako mara ambapo unaumia, mara ambapo amekwambia kuna shida, haijalishi umekwambia mtoto amepinga ndani ya tumbo, weka mikono wako, weka mkono kwenye tumbo lako, haijalishi amekwambia namna gani. Naomba amekwambia wewe ni tasa utazaa, weka mikono juu ya tumbo lako, omba. Tunapoomba usijiachilie kamwe, lakini ukajiteteye, ukiwe kama yule kipofu Bartimayo aliita, alisema Yesu nisaidie, na umwambie Yesu nisaidie. Haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina lako Bwana Yesu ninasema asante kwa muda na saa hii kwa ajili ya neno lako, neno inayotuonya na kutuelekeza usiupende dunia, maana katika dunia amejaa machafu, lakini tukubali kukufuata Kristo ulio chanzo cha imani yetu. Na muda na saa hii basi na kuleta watoto wako wa kiume na kike walio na mahitaji mbalimbali, walio na shida mbalimbali, na hasa walio wagonjwa, wameinua mikono juu ya, wamejiwekea mikono, wamewekea watoto wao au wanaowaunguza hospitalini. Bwana Yesu, naomba onekane, maana siseme kesho, nasema leo. Onekana kwa uwezo na mamlaka ya nguvu yako Bwana Yesu inayotenda kazi ndani ya watumishi wako. Na muda na saa naomba nyosha mkono juu ya watoto wako, badilisha mikono yao, maana boshirabasaka ndoroboshika tarabasaka riboshirabasaka tarabasaka ribokondoroboshirabasika ribakandarabasaka. Naomba Bwana Yesu ndiye ugusa, gusa mtoto wako wa kiume na kike. Muda na saa nitangaze uponyaji, nitangaze uzima unaopatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijaisha Bwana Yesu, walikuwa na vidonda wengi, magonjwa sugu, magonjwa ya mahini, magonjwa ya kansa, magonjwa ya paralizi, magonjwa Magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha ambaye amewawosha rabasakataraba bokondoroboshirabasika ribasharabasika rabakandorobosha rabasaka rikandoroboshika rabata rikatarabasaka ndoroboshika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru mwili ambao ulikuwa mdhaifu, mwili ambao umejaa maumivu, unasikia vichomo, homa imeukumba, unasikia vitu vinatembea ndani yako kama nyoka, magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, kila mumea ambaye Baba wa mbinguni hajaupanda ndani yako, maana unaongolewa. Haijalishi umemeza sumu, ninaachilia damu ya Yesu. Bosharabasakatorobo boshandarabasakatorobo, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, maana ikanena uzima, ina uzima, ni damu ya mkombozi, maana sio damu ya mnyama, sio damu ya nguruwe, sio damu ya kuku. Bosharabasakatorobo boshandarabasakataraba, ninaona uponyaji, ninaona damu ya Yesu ikitenda makubwa, ninaona damu ya Yesu ikiponya, ninaona damu ya bosharabasakatorobo bokonderabasika ribasaka rikatarabasaka rikatorobosaka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu aliyo na uzima. Sante Bwana Yesu. Naomba kwa ajili ya wajawazito, naombea viumbe vilimo ndani yao. Kuna ambao wametiwa hofu, kuna ambao wameogopa. Ni kweli wamechunguza madaktari, wameona matatizo maana, lakini wameshindwa kuweza kuyarekebisha. Mungu sioshindwa na kitu. Wewe ambao ni Alfa tena Omega, wewe ambao ni chanzo na mwisho, maana wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe ulio na uzima, ulio muumbaji, naomba gusa tumbo ya mama huyo ambaye ameweka mikono yake, rekebesha kiumbe chake, kiweke sarabashara barabashara boroboboshiraba ribabababashara, kiweke tena kama kawaida. Hawezi kujifungua salama, hawezi kuona mkono wako Bwana, hawezi kuona utendaji wako Bwana. Asante Bwana Yesu. Gusa tumbo za watasa, gusa tumbo za watasa, waweze kufunguliwa na wakutukuze Mungu naoishi, Mungu naoishi, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Bwana Yesu. Saidia wanaohitaji amani ndani ya ndoa zao, ndani ya familia wanahitaji amani. Bwana Yesu, wape amani ya ukweli. Vunja roho ya usharati, angamiza roho ya ulevi ambayo inasababisha kukosesha amani ndani ya familia hiyo, ndani ya familia ya baba huyo, mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, hiyo roho ife na kuteketea. Asante Bwana Yesu, ndakuonekana mfalme, enda kuonekana King of Kings, Jesus Christ, Jesus wa Nazareti. Ni wewe Yesu wa Nazareti, mfalme wa falme. Onekani ya watoto wako ambao wamekufa moyo, ambao Bwana angalia waliojeri, waliofungwa, wanaoteseka. Tazama kijana huyo, tazama baba huyo, haijalishi ametenda yale ambaye amekuumiza, haijalishi Bwana, lakini wamekubali kujirekebisha, wamekubali kubadilika. Wasaidie, uwe advocate, uwe watetee Bwana, uweze kuwatoa mahali pale, uweze kuwafungua, uweze kuwafungua katika vifungo, katika jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme, sante kiongozi, wabariki watoto wako, tawala wanafunzi wanahitaji msaada kutoka kwako, waweze mitihani. Mungu ende kuwagusa, inua uchumi wa watoto wako wanaenda uteseka, ili waweze kulisha familia. Sante mfalme, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nakutakia kila heri, lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe na tutaweza utenda mema. Barikiwe sana, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Tusisahau kuendelea kuombeaniana, maana maombi tunapoombeaniana Na Mungu anaendelea kuonekana. Tunapoombeaniana lazima Mungu ataendelea kutenda. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu.
Eva is vrij. Vrij om wakker te worden in